Asante sana na nimeshukuru sana kwa siku ya leo. Mi ni Kennedy Songa Songa, mimi natoka Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward. Mimi nasema hivi, nikianza na mambo ya Muhindi, vile Ruto alisema apelekwe huko, aende huko aone Mungu, akwe ndani, afanye wapi. Mimi nataka kumwambia Ruto hivi, Ruto unachelewa na sidhani kama wewe utafanya hizi vitu zote. Kama kupeleka tu Muhindi tu hapa, aletwe tu hapa juu, hapa juu kwa airport na arudi tu India, ndiye ngumu. Sasa hata kuweka bei za vitu itakuwa rahisi. Kama kuchukua tu Muhindi mahali anakaa huko Westland, mahali analala huko, apelekwe tu hapa airport na apelekwe India mbio, hata bila gwaheri. Mimi tushtuke tu breaking news, ule jamaa amepelekwa India. Ndiye Ruto bado anasema nitakupeleka, hata utasikwa, mara utaenda binguni. Kwani binguni sasa, kwani mbali? Mtu akisha uawa anapelekwa hapa chini, tunajua ameenda binguni. Kwenda kangapi? Na unasoma Genesis. Na kwanza ya Wahindi ni kazi rahisi, unapeleka India nusu na umemaliza kazi, na bado unasema mara oh, mara nini. We bwana, fanya kazi. Kama unataka kudeal na cartel, deal na cartel. Mwambie Muhindi kazi umekushinda, enda. Juu mtu kama mimi tunalima miwa, mimi siwezi kubali nakaa kwa miwa vile mile miwa inakata watu. Unajua wengine wanaongea tu juu ya miwa na hujui vile miwa watu, ukiona mtu analima miwa bwana, kuna vitu challenges mingi huyu jamaa anaona ama huyo mama. Kwanza miwa unaenda asubuhi kama bado kuna maji maji, hey, hapo kwa miwa juu huwezi enda saa 7 hautalima hapo. Si kama majani chai unaweza enda saa 7. Miwa unaenda saa 11 asubuhi, saa 3 umetoka, una compete na jua. Jua kikua kali unatoka unaenda kwa nyumba mpaka the following day. Uende hapo after 18 months, hati muhindi ndiye anaenda kuburudika na pesa yako, eh? Wewe unakaa huko nyumbani, huwezi lipa hata school fee, hata bike huwezi nunua, hata hii TV kadogo huwezi nunua, na ulilima miwa karibu eka kama 10. Eka kama 10 unajua inafaa ikuwe pesa ngapi? For example, kama ton moja inaweza kuwa 4500 na ton uko na eka 10, uko na ton 100 na umejua unafaa ukuwe na pesa ngapi? Inafaa ukilima tu term moja tu hivi, wewe ni milionea, huwezi omba tena mtu pesa. Lakini unapata umelima eka 10, Muhindi ukienda pale atakukata kweli, unapata uko na 35,000 peke yake out of 10 acres. Muhindi ndiye amebeba pesa zote, ameenda naye India. Mtu analima miwa na anateseka kuliko hata mtu anasukuma hapa wheelbarrow Nairobi, eh? Na pale wewe ndiye source. Ukisema hakuna kulima miwa, kwani huyu muhindi atasiaga nini? Hata hiyo kampuni yake itaendelea? Haitaendelea. Ana depend kwa mkulima. Mkulima pia inafaa adepend kwa muhindi. Sasa akiona kama kuna high production tena, mkulima pia inafaa apate pesa ya juu. Na mingi nasema Waluhya walikuwa nasema kila siku ati Kidero ndiye aliweka Mumias chini, anda nyasi ndiye alifanya pale, alifanyia watu wa Nairobi. Na mimi unasema Kidero alichaguliwa na Minister for Agriculture. It means hata Kidero hakukula hiyo pesa peke yake, walikula na mtu. Na ndiye nasema kwani Kidero hakuwa analima miwa Western? Kidero si mkulima. Kidero anafanyanga business. Na how comes unachukua Kidero mtu si mkulima unaweka pale, yeye ndiye anakuwa kiongozi? Kama unajua wewe ndio unalima miwa, namwambia Mr. Ruto hivi, wakulima wakujia wewe ndio unalima miwa, uweze chukua mtu ajui hata miwa analimwa aje, anaenda pale anakuwa kiongozi, eh? Mtu kama mimi sijui hata majani chai inalimwa aje, sijui. Alafu unachukua mimi unanipeleka Central. Umejua kitu gani naenda kufanya pale? Nita make sure hizo kampuni zimelala chini. Juu mimi kazi yangu itakuwa kukula, juu sijui yule mkulima anasuffer aje.
Walichukua Kidero wakapeleka Mumias. Kidero hajui kulima miwa. Yeye kazi yake ni kukula na minister. Juu minister ndiye alimpea kazi. At long last nini? Mumias ili collapse, iko chini mpaka leo hii. Nataka kumwambia Mudavadi. Nataka kumwambia Wetangula. Hata wale hata sijui niongee na nani. Juu mtango Wetangula si mtu. Mudavadi pia si mtu. Atwoli sasa kichwa yake ilisharuka. Yeye sasa hata hataki kutetea watu wa Western. Umejua hata kama wanasemanga sisi Wajaka, sisi Wajaka. At least wanasemanga Raila oh. Kuna masaa Raila anatutetea mbaya sana. Hiyo ndio the reason tunapenda Raila Amolo Odinga. Na huyu kijana unaona hapa. Nyumbani ni nyumbani. Kuna masaa hata wewe uko na unga kadogo kwa nyumba yako. Kwani utapea jirani? Juu ati Biblia inasema ati love yourself as you love your neighbor. Huwezi pea neighbor kwanza, unapea yako kwanza ndiye uangalie ile ikibaki upee jirani. Hata sisi lazima tuseme kwanza ndiye tujue watu wa Western wako aje. Eh? Mgeni hawezi kuja kwa nyumba yako na shibe kuliko bibi yako. Nataka kumwambia watu wa Western hivi. Lazima warudi chini. Lazima waangalie nyuma walitoka wapi. Hakuna county ama kuna region iko na makampuni mingi kama Western. Zile makampuni ziko Western zote kama zinaweza fanya kazi. Hakuna Mluya unaweza pata kama ako hapa Nairobi anafanya kazi ya jua kali. Beta ulipwe 500 per day, lakini unalala kwa nyumba yako. Beta ulipwe 16,000 per month, lakini unalala kwa nyumba yako kuliko unalipwa 20,000 na unakaa kwa nyumba ya Mkikuyu hapa. Ni ukweli. Nataka tufanye hii hesabu. Mtu analipwa 20,000 Nairobi na mtu analipwa 8,000 nyumbani. Nani anaishi poa? 8,000 juu wewe unapewa 20,000, umeshapiga hesabu. Kikuyu anataka rent yake, hataki kujua. Eh? Umeshampea 3,000. Eh? Ule jamaa amelipwa 8,000, kitu atafanya kwanza, wacha nichukue 2,000 ninunue mbuzi. Unaona? Nyumba lipi, mboga pia lipi, school pia wanaenda kwa public school. Ni bure. Si kama hapa Nairobi, public school ni kama kwenda 8 km. Unapeleka pia private school ni expensive. Hapa ndio utang'ang'ana mtoto asome, upende usipende. 20,000 hautanunua hata kiatu. Mama yako pia ako nyumbani anataka kitu. Kila siku akupigia simu, mama nitakutumia, nitakutumia, mpaka anasema ikikataa rudi nyumbani. Ukufe kama uko karibu na mimi hapa. Ndiye nataka kumwambia mahali imefika. Sisi kama Wajaka si lazima tukue president. Si lazima. Si lazima sisi ndio tukue president. Kwani watu wa Central wamekuwa president for how long? Ule former, ule Mandevu, the late, alirule karibu 15 years. Achievement ya Kenyatta ni nini? Nani anajua? Achievement moja tu ya Kenyatta. Achievement ya Kenyatta ni kuweka Wakikuyu wakuwe maskini. Sababu gani? Usiseme ati kama wako na manyumba hapa hapa ati hawa ndio wameshika uchumi. No. Sababu gani Kenyatta ndiye amefanya Wakikuyu wakuwe maskini? Shamba zote Central ni zake. Shamba zote ni zake. Hiyo ndio the reason why Gachagua akiona Uhuru ameona enemy. Juu Gachagua anajua tu mama yake angekuwa na shamba na Kenyatta ndiye alichukua. Hata wewe ukirudi nyumbani ulisikie huyu ndiye aliua baba yako, wewe utakubali na yeye? Eh? Kama nataka wanasema hati si ukweli. Saa hii ukienda kutembea unataka kwenda kwa kaburini ya Mzee Ojwang, alizikwa wapi? Lang'ata. Mtu kama Mzee Ojwang anafaa azikwe nje. Eh? Azikwe nje mtu kama Mzee Ojwang. Tulikuwa tunaona tu kwa TV. Mzee kama unaenda kaburini yake ni Lang'ata. Lang'ata hiyo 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 unaona zile vitu ziko pale. Ni Wakikuyu tu. Hiyo ni umaskini kwa hali ya juu. Umaskini kwa hali ya juu. Hata kama wanasemanga sisi Wajaka, mimi naweza piga tu mdomo hapa. Na hata nikaanguka hapa saa hii, one by one nitapelekwa nyumbani. Upende usipende. Nikuwe na pesa sina pesa. Haki ya nitaenda. Na sijui vile nitaenda juu nimesha kufa. Na Kikuyu saa hii utasikia Therere. Lang'ata iko nafasi. Hey, tutaenda. Hiyo ni umaskini kubwa.
Rudia hapo.
Hiyo ni umaskini kubwa. Na wanajigamba huko huko kwa serikali. Ya nini? Serikali inasaidia kuja nini? Sisi tuko position, lakini kuna benefit tunapata. Na si kwa nyumbani. Ile siku ya mwisho natoka karibu juu Nikizikwa chini karibu na nyumba yangu, mama yangu pia anazikwa pale. Kama ile siku Yesu atarudi kweli, vile imeandikwa kwa Biblia, mama yangu akiamuka, baba yangu anamuka, kile nisonga lamuka huko chini. Na lakini msojua sasa watu wanataka kuamuka. Wengine wameamuka Lang'ata, wengine wameamuka huko nyumbani, watamuka wapi na wapi? Eh? Hiyo ni umaskini kubwa sana. Hati tukisema unasikia tumeshika uchumi. Ya nini na una shamba? Unasemanga sisi hatulimangi. Jaribu kama unaenda country bus saa hii. Avocado inatoka Nyanza, unasema inatoka Kisii. Zile vitu za Kisii wanauzia watu wa Nairobi. Mimi mahali natoka Wendo, hakuna Mkisii analeta avocado huko. Sisi pia tuko na avocado. Saa hii tunakula na tumeshiba ya kutosha. Hata tungekuwa tumekula, kwani ningekuwa naongea na sauti kama hii? Eh? Leta mtu wa Central aongee na hii sauti for 30 minutes kama hata collapse hapa. Yeah? Tunataka kumwambia watu wa Central ukweli. Time imefika. The kingdom of God iko karibu. Mpaka siku gani utasema we change, change, change? Hati mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu. Na Gachagua akiongea anaongea matope. Unasema Gachagua 2032. 2032 Gachagua akiingia, ile shamba uko nayo kadogo hiyo, bado atachukua. Juu kusema tu kweli, hao walilaniwa na shamba. Tunasema na bado tutarudia. Walilaniwa na shamba na tamaa, tamaa mingi. Sasa umekufa, unaacha pesa kwa account, unaachia nani? Unaachia ule atatembea na bibi yako na wewe uko kaburini huko. Bwana nasema hivi. Achievement ya Kenyatta ya pili ni tamaa, tena ni ubaguzi. Kenyatta ndiye mtu ya kwanza kubetray Mau Mau. Hebu usome kwa historia. Mpaka Mau Mau walikuwa wanataka hizi mashamba. Kenyatta alikataa kuweka Mau Mau. Eh? Mpaka wale wakadecide 1960, 1965 walirudi kwa msituni for 2 years. Wakapigana na Kenyatta. Juu Kenyatta alikuwa na tamaa, na hiyo tamaa ndio wako nayo mpaka saa hii. Jaribu kama unaoa Kikuyu kama una pesa. Kama hizo vitu zako uko kwa nyumba yako utapata.
Rudia hapo Ken.
Hautapata.
Rudia hapo.
Hautapata. Juu wako na tamaa. Mtu hajui kuvumilia.
Kikuyu alikuibia.
Nataka kumwambia hawa hivi.
Wasichana wa Kikuyu.
Kama ni kuchange, lazima watu wa Central wa change ya kwanza. Sisi Wajaluo tumeshakubali kuchange. Hata tunaomba 2027 sometimes naweza support mtu. Na utaenda. Hata Kalonzo akisema tuende kwa barabara, kini songa songa sababu gani kae kwa nyumba na nataka change. Hey, kama atafaulu aingie, akumbuke Wajaluo. Tumeshateseka ya kutosha. Jaluo ndiye mtu anaweza oa kabila zote hapa Kenya. Upende usipende, ukasirika ukose kukasirika. Jaluo ndiye mtu mmoja anaweza kuwa na bibi 10 na wote wako na mimba. Jaluo moja tu peke hivi anaweza kuwa amezaa na bado ataenda samba. Wewe unasema Jaluo alimangi. Wewe umeshaona Jaluo. Umeshaona Jaluo wa nyumbani hajanona. Angalia hata wewe. Amenona, huyo ni Jaluo. Hata ukiangalia wale wako na kitabu, most of them ni Jaluo. Hata tunajigamba. Tunajigamba na ile kitu Mungu ndiye atatupea. Kwani mimi Mungu, mimi asikuandikia mamanga barua ati nizaliwe Jaluo, na mimi Jaluo bado najigamba. Na sisi hatuna ukabila. Hata ukikuja nyumbani unataka msichana nitakupea, hiyo ni sisi wangu. Kwani nitamuoa? Eh? Umeshaona mtu ana change msichana na pesa. Hata nimekuletea mahali unataka pesa, unalaniwa na pesa. Hiyo ni Central peke yake. At least Wakamba unapeleka mbuzi. Wajaluo na Waluo sisi tunaleta ng'ombe. At least hata unisabie pesa one by one mpaka pesa nataka kufanya ile nini? Eh? Nataka kumwambia hawa. Vile nilikuwa nasema Jaluo anaweza kuwa Mluya masemeji. Jaluo anaweza oa Mkamba hata rudi. Unajua tu Mkamba. Jaluo ndiye ako na nguvu. Jaluo anaweza oa Mturkana. Lakini kufika Kikuyu, Kikuyu hawezi oa Jaluo. Sababu gani? Nguvu hakuna. Umekula chang'aa, unarudi naye pale. Unakula muguka, unarudi naye pale. Na msichana pia anataka service. Wapi? Hauna. Hata kama watu wanachukia Wajaluo, mbele ya Mungu sisi tuko mbele. Kama unasemanga Luo Nyanza, Luo Nyanza, one day, one time take time yako, enda Nyanza, utapata ni green. Sasa pia watu wanavuna mahindi.
Na tunajigamba. Mimi kama nataka mahindi, napigia tu mamangu simu. Mama ni mama, hata kama sikutuma pesa ataniwekea. Hey, hey, hey. Sijatuma pesa ya kulima huko, lakini mama yangu atasema we unateseka na mama nani? Hawezi sema ni baba, anasema unateseka na mama nani? Kesho asubuhi unasikia nimeshaweka kwa Transland, naendea. Na naendea gorogoro tisa, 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 tena na avocado juu na samaki juu. Hey, unasema Jaluo. Unasema Jaluo. Eh? Mtu hata msichana anatamani tu. Ndiye mtu peke yake kuna ndevu. Ukipata Mkamba kuna ndevu ama Mcentral kuna ndevu amelaniwa. Muulize alipata ndevu wapi? Muulize. Baba yake si Central. Baba yake ni Jaluo ama mama Mluya. Eh? Nataka kumwambia watu hivi. Time imefika. John the Baptist alikuwa anasema kuna mtu anakuja nyuma yangu. Siwezi hata sifai hata kutoka kamba ya viatu yake. Ndiye nasema Wakenya lazima tukae rada 2027. Saa hii huyu jamaa amekwamilia hapa. Amekwamilia hapa. Saa hii watu wanadharau Raila Amolo Odinga. Namalizia. Wanadharau Raila Amolo Odinga, wanasema mara oh, huyu mzee, huyu mzee. Bwana yako ni bwana yako, ile siku atakufa utapata kile songa songa, nitakukula na kuache na shilingi uoni. At least yule bwana yake alikuwa anakunywa pombe na anarudi analala kando yako. Nasema hivi, unasemanga Raila Amolo Odinga ni nini? Kumbuka tu tu. Ati wanasemanga ati Kalonzo hawezi chukua, ati Kalonzo ati si strong. Bwana, hakuna mwanaume si strong. Kwani Kalonzo hawezi pea mtu mimba? Unasema si strong. Eh? Hakuna watoto. Nataka hakuna mtu alikuwa weak kama Kibaki. Hakuna mtu alikuwa weak kama Kibaki. Tuo tu. Kibaki karibu akufe pale. Hii Mombasa Road. Wakienda kampeni Ukambani, Raila Amolo Odinga. Na hiyo fala unasema watu wa maandamano. Raila Amolo Odinga alimbeba kama brother yake mkubwa. Wakamleta hapa Nairobi. First aid. Mama Lucy alikuwa wapi? Kama unataka kujua watu wa Central, si uwezi trust sana. Mama Lucy alitoroka. Akaacha Raila Amolo Odinga na Kibaki. What next? Raila Amolo Odinga alishapiga hesabu akasema, huyu jamaa nikiacha hapa, Moi atamuua. One by one mpaka Europe. Raila Amolo Odinga kama mimi ni mtoto mdogo, anakuja Migori, anasema Kibaki tosa mbele ya Mungu. Raila Amolo Odinga, we kaa siku mingi sana. Kibaki tosa. Lucy Kibaki alikuwa wapi? Alitoroka. Kibaki akarudi hapa Kenya. Hata hiyo umwambie mtu wa Central baada hawezi sikia. Anaona tu Raila Amolo Odinga ni shetani. Eh? Benefit wameshapata kwa Wajaluo ni mingi hata kuliko zile tumepata kwao. Juu benefit tunapata kwa watu wa Central ni matusi tu kwa Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu kingine. Raila Amolo Odinga akarudi hapa akapiga kampeni. Yeye yana the late kijana Wamalwa. Akina Moody Awori, akina Charity Ngilu, mpaka Kibaki mwenyewe anabeba Biblia kama mguu iko hivi. Ajui yako wapi? Raila Amolo Odinga amesimama kando yake kama brother yake kweli. Anakuja anapea Raila Amolo Odinga Minister for Road, atukukata. Akamwambia Raila Amolo Odinga hivi, ati malizana na kijana Wamalwa nikupee Vice President. Raila akamwambia due to mimi napenda Wakenya wote. There is no need niue shemeji. Eh? Hata Masaki kijana Wamalwa alikufa. Raila Amolo Odinga alikuwa anataka vice president, hakuwa anataka. Na kila kitu Raila Amolo Odinga alikuwa anapiga campaign Coast, campaign Nairobi, campaign Nyanza. Na tulipiga Kibaki kura vile walikuwa wanataka. Alafu unapata kama umbwa anatumwa karao, mtu hajasoma, masomo yako ni cheap. Hata shetani amesoma kuliko wewe. Unaenda unapiga gari ya Raila Amolo Odinga risasi. Umelaniwa. Na tena unaongea mbaya. Nikisema nasema hivi. Wa vijana, time imefika. Lazima maile imefika ni ukweli. Kama MC hafanyi kazi, mwambie fanya kazi. Kama hufanyi kazi rudi. Hata kwa nyumba yako kama huwezi pea bibi mimba, wewe si mwanaume. Wewe ni mwanaume ya nini? Pea bibi mimba uchange jina. Mimi naitwa Songa Songa. Sasa nikimpea mimba azae, nitaitwa baba nani? Nimechange ama sijachange? Ya kwa plot unaitwa tuna jina ya Songa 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 Songa. Change jina. Kalonzo. Kalonzo. Time imefika. Tunaona kama baba Raila Amolo Odinga, God willing, hatujui vile anapanga. Lakini firstborn wako huwezi panga naye mabaya. Kalonzo kwa Azimio yeye ndiye firstborn. Followed by wengine. Unaona?
Sasa kama unataka kugawa shamba, unaanza na last born. Unaanza na first born. Wajaluo tunaanza na first born. Wewe ndio unampea baraka, yeye ndiye anakaa kama baba yako. Tunamwambia Kalonzo na Wakamba hivi. Mambo ya muguka na unasahau kuchukua hili. Unasahau kuchukua hili. Walikuwa wanasema Wajaluo sisi ni wabaya. Time imefika. Time imefika. Kalonzo lazima utie bidii. Hiyo mambo yako ya partisan ya mwisho baba. Mambo ya Kalonzo ya partisan. Ati anaenda anakaa na Kimani Ichung'wah. Kwani Kalonzo na Kimani Ichung'wah nani mkubwa? Kusema tu kweli. Kalonzo ako na miaka ngapi? Kimani Ichung'wah ni rika yangu. Hajanishinda na 20 years. Na Kalonzo amenishinda na 30 years. Ati Kalonzo bado anabeba kitu hivi. Anataka na Kimani Ichung'wah. Kwani ni certificate ya mchezo? Kalonzo hajana partisan. Rudi vile Raila Amolo Odinga bado hakuna nguvu na huyu ndiye baba tunajua. Enda uchukue blessing kwa baba. Saa hii ende na baba hapa na hapa. Baba akienda Kuria, enda Kuria. Anza campaign. Kama una pesa toa paybill tutachanga.